Naam, habari gani mwanafamilia wa Mkubwa Media? Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba KAJALA ni kama ameweza kuleta changamoto kwa upande wa Harmonize, ambapo tunaona mpaka Harmonize anachoma ua na kuandika mapenzi basi na vitu kama hivyo, japo kuna neno ambalo amezitumia ambalo kiukweli mimi siwezi kulisema hapa kutokana na sheria na kanuni za YouTube. Lakini sasa kilichotokea ni kwamba ABIKUBANGA ameweza kumtaka KAJALA ili kuweza kumsikiliza Harmonize kwa sababu ukitazama kwa upande mmoja ama mwingine ni kwamba Harmonize ni kama anasema kwamba amepoteza muda, anapoteza muda pamoja na pesa kwa sababu ya kuweza kumtaka KAJALA, na ndio kitu ambacho kinaonekana kutrend sasa hivi. Maanake Harmonize anazidi kuteseka na mapenzi na vitu kama hivyo, mpaka anachoma ua na mpaka anaingia studio, kuna vingi amefanya, lakini mwisho wa siku imeonekana KAJALA amegoma kabisa kumuelewa Harmonize na kuendelea kufanya maisha yake mengine, kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba mpaka Harmonize kuamua kujenga gym na kuweka hadi picha ya KAJALA ndani ya gym ni kitu ambacho wengi wamekitafsiri kabisa kwamba Harmonize ni kama ameshajirudi na kiukweli anahitaji msamaha kutoka kwa KAJALA, kwa sababu inaonekana kwa sasa hivi maisha yake kidogo hayana furaha, kwa sababu ampendaye ni kama hamuelewi na ampendaye inaonekana hana time kabisa na yeye. Sasa ukiangalia kwa upande mmoja mwingine, juzi Harmonize aliandika kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba ikitokea KAJALA ataamua kumuita Harmonize kwa jina lake Rajabu na kutaka kufanya naye maisha pamoja, basi Harmonize atamuoa siku hiyo hiyo, wala haitopita wala jua halitozama, basi ataweza kufanya harusi na kuweza kumuoa KAJALA. Sasa kutokana na ujumbe ambao aliandika Harmonize inaonekana umepuuzwa. Ujumbe alioandika Harmonize umepuuzwa na tunaona KAJALA wala hajazungumza chochote. Sasa ABIKUBANGA amesema kwamba KAJALA ipo siku utapata kesi ya jinai, kwa sababu ukitazama kwa upande mmoja ama mwingine unaona kabisa kwamba Harmonize anapitia wakati mgumu sana, au sio? Kwa sababu ukiangalia ameweza kuchoma ua mbele ya gari, magari makali pale nyuma, lakini pia akiwa amevaa jezi ya Liverpool, akiwa amevaa chini yake ya gharama, huku pembeni akiwa na moshi na vitu kama hivyo. Inaonekana kabisa kwamba bado yuko katika lindi kubwa la mawazo, kwa sababu alikuwa anatamani kipindi hiki, yani ninavyoongea na wewe mshabiki, basi waweze kuonyesha umma mapicha picha na vitu kama hivyo. Lakini kwa upande mwingine inaonekana kwamba KAJALA bado amekula ngumu. Inasemekana kwamba KAJALA hataki kabisa kurudiana na Harmonize, kitu ambacho kinatafsiriwa kabisa kwamba ni pengine dharau ama pengine bado hajakubaliana na ombi hilo. Kwa hiyo hata ABIKUBANGA amemuomba KAJALA aweze kurudiana na Harmonize, la sivyo atapewa kesi ya kujibu, kwa sababu pengine Harmonize pengine anaweza akachukua maamuzi ambayo kiukweli yangeweza kumgharimu. Na ukiangalia kwa namna moja ama nyingine, kondegang wanamhitaji KAJALA kwa sababu ukiangalia naweza kusema kwamba wale ni kama mapacha, yani kuna wakati mwingine Harmonize akiingia gym akifanya mazoezi, kuna wakati anajaribu kukumbuka zile moment, kiukweli anashindwa ni jinsi gani afanye vipi ili mambo yaweze kuwa sawa, lakini inasemekana kwamba bado KAJALA hajamuelewa Harmonize. Una lipi la kuzungumza? Dondosha maoni yako kisha na subscribe.